Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Abdallah Haji Ali, mbunge wa Kiwani, sasa aulize swali lake.
Kwa niaba.
Kwa niaba, Mheshimiwa, naomba ujitaje jina lako tafadhali.
Yusuf Haji Hamis, mbunge wa Nungwi.
Endelea Mheshimiwa Hamis.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Abdalla Haji Ali, mbunge wa Kiwani, naomba swali lake namba 33 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu ndugu yangu Abdalla Haji Ali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pikipiki za matairi mawili yani bodaboda na matairi matatu yani bajaji zilianza kutumika kubeba abiria kuanzia mwaka 2008 na mwaka 2010 serikali ilipitisha kanuni na masharti ya usafirishaji wa pikipiki pamoja na bajaji. Aidha, katika kipindi hicho hakukuwa na utaratibu wowote wa kusimamia biashara ya uendeshaji wa pikipiki pamoja na bajaji zinazobeba watu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha kuanzia Januari mwaka 2010 hadi Februari mwaka 2017 kumekuwa na jumla ya ajali 31,928 na zilizosababisha vifo vya watu 6,529 na majeruhi 30,661.
Mheshimiwa Hamis, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kumuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa idadi ya watu ambao wanapoteza maisha kutokana na ajali za bodaboda, basi hata tungekuwa vitani tungekuwa tunapigwa. Kwa hivyo namuuliza Mheshimiwa Waziri, tuna mikakati gani ya ziada ya kutoa elimu juu ya waendesha pikipiki ili tusipunguze ajali hizi? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, barabara wanaokatisha wabunge kuingia ndani na kutoka nje ya bunge sio salama. Tarehe 5 juzi kagongwa mbunge mwenzetu na kapata majeraha makubwa sana. Je, serikali inawahakikishiaje wabunge usalama wa eneo hilo? Asante.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni mpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kupata concern hiyo. Ya ni kweli watu 6,000 karibu 7,000 ni wengi na ajali zaidi ya 31,000 ni nyingi sana. Ya tunalolifanya kwanza, tumesemea iwepo elimu kwa kila mkoa na kila wilaya ambazo zinafanywa na department yetu inayoshughulikia na masuala ya usafiri. Lakini la pili, nitoe rai hata kwa wabunge, tunapokuwa na vijana wetu watambue kwamba vyombo hivyo pamoja na kuwa na matairi mawili lakini vyombo vya moto, wazingatie masharti ya uendeshaji wake, kwa sababu kwa kiwango kikubwa kwenye upande wa magari huwa kuna sababu zingine ambazo zinasababisha ikiwepo na uchakavu wa vyombo. Lakini kwa bodaboda ajali nyingi zinasababishwa na kutokuzingatia utaratibu wa uendeshaji, ikiwepo kwenda mwendo kasi na kuendesha vyombo hivyo kabla ya kuwa wamejifunza. Lakini hili hapa lilosemea la pili kuhusu kuzingatia masuala ya usalama, tumeshaongea kuweza kuweka utaratibu mahususi ambao utakuwa unadhibiti. Siku ile walikuwa wamesimamisha magari, lakini yule wa bodaboda akaja akapita moja kwa moja kama ambavyo nimesema wamekuwa na utaratibu wa kwenda kasi, lakini tumeendelea kutoa elimu na tumesema ianzie hata ngazi za familia waweze kutambua kwamba kwenda kasi kwa vyombo hivyo vya moto pamoja na kuwa na matairi mawili lakini vinasababisha ajali.
Mheshimiwa, swali letu la mwisho la Mheshimiwa Mwanne Ismail Mchemba, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Naomba sasa swali langu namba 34 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu mamangu Mwanne Mchemba, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iliweka utaratibu Wa mtu anapokuwa ameumia apate police form number 3 kwa mujibu wa kifungu cha 170 cha kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi ili aweze kupokelewa na kupewa matibabu katika hospitali zetu. Msingi mkubwa wa hiyo fomu ni kutaka kujua mazingira ya mtu huyo, aliumia wapi na alikuwa anafanya nini. Mheshimiwa Naibu Spika, PF3 inatumika pia kama kielelezo mahakamani kama mtu ameshambuliwa ama amepigwa, ili mahakama ijue ameumia kiasi gani na kwa kuwa rahisi kutoa adhabu stahiki. Hata hivyo, kuna matukio mengine yaliyo wazi ambayo PF3 hupelekwa hospitalini kwa urahisi wa matibabu, na kwa msingi huo PF3 bado inakidhi matakwa yaliyokusudiwa kwa mujibu wa kifungu nilichokitaja hapo.
Mheshimiwa Mwanne Mchemba, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wananchi wengi wamekuwa waoga kwenda kwenye kituo cha polisi hususan wanawake, na kwa kuwa maeneo mengi hayana vituo vya polisi hususan vijijini, je, serikali iko tayari sasa kugatua madaraka kwa wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji na vitongoji ili waweze kupata matibabu pale wanapopata ajali?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuona uhalisia unaotokea kwenye grassroots. Niseme tu tumepokea wazo hilo, itabidi tuongee na wenzetu wa TAMISEMI kwa sababu likiamuliwa kufanyika katika msingi huo, kuna vitu ambavyo lazima tujiridhishe navyo na aina ya maumivu ambayo yanaweza yakatumika kwenye ngazi ya viongozi wetu wa serikali za vijiji. Lakini kitu ambacho huwa tunakwepa, huwa tunakiepusha na kulazimisha ipitie polisi, hasa ni kwa wale ambao wanaweza wakafanya makosa makubwa. Kwa mfano, mtu aliyeenda kuiba akawa amejeruhiwa, angetamani sana asipitie polisi, aende moja kwa moja hospitalini. Kwa hiyo huwa tunaona apitie polisi, na wale wengi wanaokwepa kupitia polisi tunakuwa tunajua watakuwa wana vitu wanavyovihofia. Lakini kwa vitu ambavyo vimefanyika katika ngazi ya familia, labda mtu amepata ajali ya kawaida katika ngazi ya familia ama katika eneo na anafahamika ana kumbukumbu nzuri za kutokuwa na vitendo vya kihalifu, ni maeneo ambayo tunaweza tukaongelea tukaenda katika taswira hiyo aliyoisemea Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali. Nitaleta kwenu matangazo, na tangazo letu la kwanza linahusu wageni waliopo bungeni leo. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Lucy Simon Magereli, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa swali langu namba 30 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mpango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Simon Magereli, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa serikali kuliwezesha Bunge kufanya shughuli zake kwa ufanisi ni kwa kutoa fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali kwenda kwenye mfuko wa Bunge, fungu namba 42, kwa kuzingatia bajeti iliyoidhinishwa na Bunge, taarifa ya utekelezaji ya mfuko wa Bunge na hali ya upatikanaji wa fedha. Kifungu cha 45B cha sheria ya bajeti kinatuelekeza tufanye hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa msingi huo, katika mwaka wa fedha 2016/17 mfuko wa Bunge uliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 99 Na hadi Februari 2017 jumla ya shilingi bilioni 62.6 sawa na asilimia 68 ya bajeti ya mfuko huo zilitolewa. Serikali inaahidi kutoa fedha zote zilizobaki kwenye bajeti ya fungu hili, yaani shilingi bilioni 8.3 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 6.7 kwa ajili ya miradi ya maendeleo kabla ya tarehe 30 Juni 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka ujao wa fedha serikali imeongeza bajeti ya mfuko wa Bunge kutoka shilingi bilioni 99 2016-17 mpaka shilingi bilioni 121 mwaka ujao wa fedha.
Mheshimiwa Lucy Magereli, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, lakini nieleze masikitiko yangu tu kwamba eti unapata majibu ya serikali yanakuambia mpango wa serikali kuliwezesha bunge kufanya shughuli zake kwa ufanisi ni kutoa fedha toka mfuko mkuu wa serikali kupeleka kwenye mfuko mkuu wa bunge fungu 40. Eti huo ndio mpango. Kwa kweli sijaridhika na majibu Mheshimiwa Waziri, kwa sababu najua sisi wote hapa katika bunge hili ni mashahidi. Majukumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muhimu na nyeti sana kuliko hichi ambacho serikali inatakiwa kutuambia kwamba mpango wake ni kutoa fedha mfuko mkuu wa serikali na kupeleka mfuko wa bunge. Ninyi wote ni mashahidi kwamba hata wiki yetu, kwa mujibu wa kanuni, muda wa kamati za kuelekea bajeti ni wiki 3, lakini this time wiki moja imefanya nini? Imeondoshwa. Lakini kwenye swali langu la msingi nilitaka kuuliza, nilichouliza kwenye swali langu la msingi ni kwamba muda wa uendeshaji wa shughuli za bunge umepunguzwa mno kiasi cha kufikia siku 10 hadi 12, lakini hata muda wanaopewa mawaziri kujibu hoja za wabunge na wananchi wa Tanzania nao umepunguzwa kufikia kiasi ya dakika 5. Kwa hiyo hatutekelezi wajibu wetu kama bunge kwa sababu tunakimbizana na muda. Ingawa hili la muda naona halikuzingatiwa, lakini bado hoja ya bajeti mpaka mwezi wa pili mmetupa asilimia 68 tu. Kwa hiyo bado hata hilo ambao mlifikiri ni kazi rahisi tu kutoa mfuko wa serikali kuweka mfuko wa bunge, bado hamjatoa kiasi kinachokidhi. Bado mnatusafirisha kwenye hais, bado mnatupeleka.
Mheshimiwa Magereli, naomba ulize swali, muda wetu umekimbia. Uliza swali tafadhali.
Sasa binafsi yangu mimi Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kabisa kwamba straightforward, kama hili ndio jibu la serikali, basi swali hili halijajibiwa, naomba lijibiwe.
Mheshimiwa Magereli, kwa sababu hujauliza sasa swali la nyongeza, unaomba lijibiwe, nadhani utatumia kanuni mahususi inayohusu swali kujibiwa kikamilifu. Kwa hiyo wakati utakapofika. Waziri, nadhani hujauliza swali la nyongeza.